Habari, karibu tena katika YouTube chaneli yangu. Mimi jina langu ni Farida Othman, japo wengi wananifahamu kama Farida Makeup Artist. Lakini pia kupitia YouTube channel hii utazidi kujifunza vitu vingi nikihusisha swala zima la urembo. Na leo nitakwenda kufundisha namna ya kuchora wanja wa lulu. Kwa sababu wanja wa lulu umekuwa ni moja kati ya changamoto ambazo wanapitia wadada wengi, warembo wengi. Na leo nitakuonyesha njia rahisi kabisa ya kuchora wanja wako wa lulu. Lakini kabla ya kuchora wanja wangu, kama unavyoona nimesafisha uso wangu vizuri. Nasafisha uso wangu ili kuondoa baadhi ya kama nilikuwa na uchafu au kama nilikuwa tayari nina makeup usoni, kwa natoa ili kubaki kabisa natural. Kama unavyoona usoni mwangu sina chochote. Kwa hiyo nikishasafisha uso wangu nitachukua wanja wangu, lakini leo mimi nitakwenda kutumia eyeliner. Yes. Kwa kama hauna eyeliner unaweza ukatumia wanja tu wa penseli kawaida. Kwa nitachora vimistari vyangu kwa upande wa mbele. Kwa hiyo nikishachora vimistari upande wa mbele, hakikisha mistari inakuwa ni midogo, isiwe mirefu sana, isiwe mifupi sana, iwe ya wastani. Na pia isikolee sana, yani isiwe mieusi sana wala isiwe nude sana. Nikishachora hivyo, nitakuja upande wa nyuma, nitatumia wanja wangu wa penseli, wanja tu wa kawaida, au kama hauna wanja wa penseli unaweza ukatumia wanja wako wa gel, nikiwa namaanisha ule wanja wa lulu. Umeona? Wanja huo nitapaka upande wa nyuma wa nyusi zangu. Kwa hiyo hakikisha unafata kama ninavyofanya mimi hapa ili uweze kwenda sawa na mimi, na kuhakikishia kwamba wanja wa lulu sio mgumu kama watu wanavyodai, wala wanja wa lulu yani sio ngumu, please. Yani ni kitu kirahisi sana. Kwa upande wa nyuma nitachora kama unavyoona hapo, nachora kwa kutumia penseli. Umeona? Lakini pia yote ya yote, kama nyusi zinakuwa zimesimama sana, unachana nyusi zako vizuri ili wanja wako uweze ukakae vizuri. Ya kwa nitajaza hivyo upande wa nyuma. Kwa hiyo nilivyochora upande wangu wa kwanza na upande wa pili nitachora hivyo hivyo. Process ni zile zile nitatumia katika kuchora. Kama bado nazidi kuweka wanja wangu vizuri. Nimependa leo upande wa mbele uwe na mistari mistari kama watu wanavyoita wanja wa mkeka. Yaani ni wanja wa lulu lakini design ya mkeka. Inakuwa kama unaweka stitch. Yaani unaweka vimistari chwing chwing chwing, vinakuwa vinakaa vizuri. By the way, wanja unakuwa tofauti lakini pia mbali na tofauti unapendeza. Kwa hiyo tuangalie na upande wa pili wa wanja wetu. Kwa hiyo nitaanza tena kwa kuweka nyusi zangu vizuri kama hivyo. Na kama mnavyojua, huku nikiwa naendelea kuchora wanja huu wa upande wa pili, ngoja niendelee kuelezea kitu kingine kizuri. Kama mnavyojua, wanja hauwezi kukamilika bila concealer. Kwa hiyo inapaswa uwe na concealer. Na tunapozungumzia concealer, concealer lazima iendane na rangi yako. Kama ni mweupe, please nakuomba tumia concealer nyeupe. Lakini pia kama ni mweusi, nakuomba utumie concealer nyeusi ili kukupa muonekano mzuri. Yaani unapofanya makeup unatakiwa upendeze, sio uchafuke, kwa sababu wakati mwingine mtu unakuta amefanya makeup lakini anakuwa amepauka, amefanyaje, amekaa vibaya kwa sababu hafuati zile process. Kama unafuata process na kuhakikishia makeup ni rahisi na inawezekana na unatoka mrembo kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo tutakwenda kuangalizia concealer yetu. Kama unavyoona tayari nimeshachora wanja zangu zote upande wa pili, kulia na kushoto. Kwa hiyo nitaenda kutumia concealer yangu. Leo mimi nitaenda kutumia concealer aina ya Morphe Concealer kama unavyoiona. Lakini pia nitatumia brush yangu katika kuchorea. Brush yangu ni ya Engo, nitatumia katika kuapply concealer yangu. Kwa hiyo nita apply concealer yangu, nitaanzia kuchora upande wa katikati nikupeleka nyuma. Kwa hiyo unapochora concealer hakikisha mstari wako unanyooka. Kama unavyoona hivyo, mimi nanyoosha mstari wangu vizuri kabisa.
Nitanyoosha kabisa kwa umakini vizuri tu, sintokuwa na haraka yoyote ile. Kwanza inapaswa urelax, yani usiwe na haraka, yani usitetemeke. Yani ukichora mstari bila kutetemeka, mstari wako unanyooka vizuri. Na nikuhakikishie kwamba concealer ndio inayotupa wanja wa shape yetu, nikiwa na maana kwamba kama concealer, mstari wa concealer utapinda, basi na wanja utapinda. Vile vile kama mstari wa concealer utanyooka, basi na wanja wetu utanyooka. Kwa hiyo nitaanza kuchora upande wa chini, baadaye nitakuja kumalizia upande wa juu. Kwa taratibu kabisa naendelea kuchora wanja wangu. Nitasambaza concealer yangu ili ikae vizuri, isionekane kama nimejichafua. Yes, nitaenda kuchora na upande wa pili. Concealer yangu ichore vizuri. Lakini pia wakati tunaendelea kuchora concealer yetu, mimi naomba nikukumbushe tu, unaweza ukaendelea kunifuatilia katika mtandao wa Instagram. Instagram natumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook natumia Farida Othman. Bila kusahau hapa YouTube natumia Farida Othman. Na kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, please nakuomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Lakini pia kupitia WhatsApp unaweza ukanitafuta kwa 0657292650. Kwa hiyo baada hapo nitasafisha concealer yangu vizuri. Kama unavyoona nimeshachora upande wa chini na mistari yangu imenyooka vizuri. Kwa hiyo nitakwenda kupaka concealer upande wa juu. Nitapaka concealer yangu upande wa juu vizuri. Na unapochora hakikisha hauweki concealer nyingi, weka concealer kidogo tu. Lakini pia kwa mahitaji ya vifaa kama ninavyotumia mimi nitakuuzia kwa bei nafuu kabisa. Utupigie namba ya simu hiyo, au unaweza ukaandika katika comment namba yako, au andika comment tu, tutaku-DM, tutaenda sawa kabisa. Kwa hiyo nitasafisha concealer yangu vizuri kabisa. Kwa naendelea kunyoosha mistari yangu ya concealer vizuri. Na unapochora wanja, naomba nikusisitize kwamba wanja usiwe mpana sana, usiwe mrefu sana, usiwe mfupi sana. Yaani kila kitu unachofanya katika makeup kiwe cha wastani, kisio kidogo sana, kisizidi sana, kisipungue sana. Kwa katika makeup, yani formula ambayo tuna nanili tulionao, kitu kiwe wastani. Tunaposema wastani nadhani kila mtu anaelewa. Kisizidi wala kisipungue, ndio itakupa muonekano mzuri. Lakini ukiweka vitu vingi inakaa vibaya, ukiweka kidogo inakaa vibaya. Kwa hiyo kila kitu tunaenda kwa wastani, yani tuende kwa vipimo vile ambavyo vinahitajika. Kwa kama ni concealer unatumia kidogo tu, yani just relax, tumia concealer kidogo.
Kama unavyoona wanja wangu tayari umeshaonekana. Kwa nitachofanya nitaendelea tu kusafisha vizuri concealer yangu. Kwa hiyo nikishasafisha vizuri nitaenda kupata ule muonekano wangu wa mwisho. Umeona eh? Kwa naendelea kusafisha vizuri. Na upande wa katikati hapo nitafuta ili kuachanisha wanja wangu wa kulia na wa kushoto wao. Kama unavyoona wanja wangu unaonekana vizuri kabisa. Lakini kama umependa hii video, please make sure una like, una share na una comment. Lakini pia kama hujavutiwa nayo unaweza ukasema wapi hujavutiwa napo ili tuweze kujirekebisha. Ya, na huu ndio muonekano wangu wa mwisho kama unavyoona. Wanja wangu tayari umeshakamilika. Nikukumbushe tu, mimi jina langu ni Farida Othman. Usisite kusubscribe YouTube channel yangu kwa sababu mbali na urembo utajifunza kuhusiana na mitindo ya nywele. Ya, na vikiwa hivi ni vifaa ambavyo nimetumia, ni mofi, nimetumia wanja wangu hapo wa gel, lakini pia nimetumia wanja wa penseli, nimetumia eyeliner. Ya, hivi ndio vitu ambavyo nimetumia katika kuchorea wanja wangu wa lulu. Lakini pia mimi niseme asante kwa wale wote ambao wanaendelea kusubscribe YouTube channel yangu. Moyo wangu nawathamini sana. Lakini pia unaweza kwa comment chochote ambacho unahitaji kufunza katika swala zima la urembo. Nami nitakupatia kwa moyo mkunjufu.